وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس.
Rahmani Rahim. Mimi Sheikh Othman Ali Kaporo, mwenyekiti wa Jumuiya ya Kuhifadhisha Qur'ani Tanzania na mratibu wa tuzo za kimataifa za Qur'ani tukufu. Insha Allah, tukio la tuzo hizi zikiambatana na mashindano ya kimataifa ambayo yanafikia kilele siku ya kesho Jumapili tarehe 2 mwezi wa 5 katika ukumbi wa Diamond Jubilee kuanzia saa 1 asubuhi insha Allah. Mashindano haya yatakuwa chini ya ugeni rasmi wa Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa. Ama kwa upande wa mashindano, mwaka huu waliweza kushiriki katika mashindano haya nchi 31 kwa washiriki 33. Nchi 31 kwa washiriki 33. Tulianza kudili na washiriki hawa kwa njia za kimtandao tukitumia Zoom na Skype. Tuliweza kufanya interview za washiriki wote. Interview ya kwanza iliwadondosha 10, tukabakia watu 23, na interview ya pili imeendelea ikapunguza mpaka ikabaki washiriki 17. Na hawa washiriki 17 insha Allah ndio ambao tutakaoingia nao katika mashindano yetu ya mwaka huu. Ama kwa nchi ambazo zilizokuwa zitaingia katika mashindano haya, tuna USA Marekani, tuna Yemen, tuna Uturuki, ni huyu bwana mdogo hapa, tuna Afrika Kusini, tuna Sudani. Kwa upande wa Afrika tuna Uganda, Rwanda, Tanzania bara na Zanzibari. Pia tuna India, tuna Uingereza, tuna Mali, tuna Malaysia, tuna Russia na tuna Bangladesh. Hizi ndio nchi ambazo tutakazodili nazo katika fainali yetu hii ambayo itakayofanyika kesho insha Allah. Kuna kitu cha pekee kitakachojionyesha katika wakati huu. Kuna washiriki ambao watakaokuwa physically pale ukumbini, lakini kuna washiriki ambao watakaokuwa nje, lakini tutawasiliana nao na watasikika pale ukumbini kwa njia ya vyombo vya kimtandao insha Allah. Niseme tu baada ya kuzungumza haya, niwaalike Watanzania kuweza kushirikiana nasi katika kuyafuatilizia mashindano haya katika kiwango kizuri kabisa ili watu waweze kufanikiwa. Lakini mbali ya mashindano haya, katika mashindano haya kuna kionjo kingine kitakuwepo. Hapo nimpishe ndugu yangu rais wa mambo ya tahfidh, wa mambo ya tajwidi katika nchi hii, Sheikh Muhammad Nasir, apate kueleza mashindano ya tajwidi namna gani yatakavyoingia katika tuzo hizi za kimataifa.
Kwa hakika ni kwamba kuna jambo ambalo kwa mapenzi makubwa sana ya mwenyekiti wa tunzo wa Qur'ani Tanzania Sheikh Othman Kaporo, kwa mara ya kwanza amehakikisha ya kwamba mashindano yaliyofanyika ndani ya kutafuta mabingwa wetu ambao wanaweza kuwakilisha mashindano ya kimataifa wanakuja kuingia katika hii tuzo ya kimataifa ya Qur'ani, mashindano ya tajwid. Mimi kwa jina naitwa Muhammad Nasr, ni mwenyekiti wa wasomaji Qur'ani Tanzania na mwenyekiti wa Sheikh Yahya Foundations, Na mkuu wa itifaki BAKWATA makao makuu. Hivyo mwaka huu tunamshukuru kakaangu Sheikh Othman Kaporo kwa juhudi ambayo ameionyesha ya kwamba Qur'ani inasomwa kwa mtindo wa tartil, na wasomaji wetu hawa ambao imezoeleka kwa lugha ya Kitanzania kuitwa tajwid wataingia kwenye mashindano haya ya tuzo ya kimataifa ya Qur'ani. Washindani hao ni kwamba ni mabingwa toka mwaka 2018, 2019, 2020 mpaka na 21. Kwa hiyo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, kesho kwa mara ya kwanza tutaingia katika medani hii ya kuwapambanisha vijana wetu watatu. Yupo msomaji bingwa Hassan Mtulila ambaye kesho mtamuona, na mkitaka hapa picha zake tutawapa ili muweze kuweka mambo yenu vizuri. Na yuko msomaji bingwa vile vile Muhammad Harun, na wa mwisho katika hao watatu Ibrahim Ramadhan. Kwa hiyo na hao vile vile watahakikisha wanasoma maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Majaji ndio watakaotutafsiria ni nani anayeweza kupeperusha bendera hiyo ya Tanzania katika mashindano yatakayofanyika, nadhani sio nadhani, ni hakika, katika nchi au taifa la Urusi. Kwa hiyo tumeona namna ya kuwapata hawa mshiriki wetu atatokeza kesho inshallah pale Diamond Jubilee. Kwa hiyo shime ilaikum wananchi Waislamu, tuje tusikilize maneno ya Mwenyezi Mungu, ikibidi baada salati alfajiri mapema watu wawe wanaingia kwenye ukumbi, kwa sababu mambo yetu yanakwenda kwa muda. Kabla ya sala ya adhuhuri kidogo tu tunakuwa tunamaliza. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hakuna wasiwasi tena, ni Lina Feeds inakupa kilicho bora kwa mifugo yako, chakula safi kinachozingatia kanuni za afya kutoka kwa watengenezaji wakubwa nchini Tanzania. Hapa tuna Broilers Feeds kwa ajili ya kuku wa nyama, pia tuna Layers Feeds maalum kwa ajili ya kuku wa mayai, pamoja na Pig Feeds, chakula safi cha nguruwe. Lina Feeds tunakupa elimu ya namna ya kulisha mifugo yako kwa kufuata utaratibu mzuri wa afya ili kupata matokeo mazuri yatakayokupa faraja sokoni. Kiwanda chetu kipo Msongola, Ilala, Dar es Salaam, au tupigie kwa simu namba 0786 78 21 11 au 0785 40 30 23. Tembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii @Lina Feeds. Lina Feeds, chakula bora kwa mifugo bora.